Msemaji wa Bunge, maneno yanapimwa kabla hayajafika masikioni, yamechujwa. Msemaji wa Bunge, sauti na kanuni, lakini moyoni kuna maswali yanabaki. Msemaji wa Bunge, kati ya sheria na dhamira. Msemaji wa Bunge, ni nani anazungumza kwa niaba ya nani? Msemaji wa Bunge, maneno yanapimwa kabla hayajafika masikioni, yamechujwa.
Msemaji wa Bunge, mezani kuna vitabu, lakini nje kuna maisha yasiyosomwa. Kila neno lina uzito wa sahihi na kila kimya kina maana yake. Anapotamka kumbi zinanyamaza, lakini barabarani sauti hazisikiki. Kuna ukweli unaotaka nafasi, lakini muda umefungwa kwa ratiba. Maneno yakikaa rasmi yanapoteza joto, uhalisia hauishi kwenye karatasi. Swali langu ni moja tu la ndani: je, sauti inapotulia dhamira inagadi?
Msemaji wa Bunge, maneno yanapimwa kabla hayajafika masikioni, yamechujwa. Msemaji wa Bunge, sauti na kanuni, lakini moyoni kuna maswali yanabaki. Msemaji wa Bunge, kati ya sheria na dhamira. Msemaji wa Bunge, Imane anazungumza kwa niaba ya gani? Msemaji wa Bunge, kati ya sheria na dhamira. Msemaji wa Bunge, ni nani anazungumza kwa niaba ya nani?
Msemaji wa Bunge, sentensi safi kama kioo, lakini ukweli hauogelei kwenye vioo. Wengine wanatafsiri kimya kama hekima, wengine wanakita busara cha kuokoa nafasi. Kuna watu wanaishi kwa dakika na wengine kwa hatari za milele. Neno likikatwa nusu, ujumbe hubadilika na tafsiri huishi maisha yake. Sio kila anayezungumza ana sauti, sio kila anayenyamaza ana kitu. Swali halina hasira, lina uzito. Je, msemaji ni kinywa au ni daraja?
Kuna lugha ya taratibu na kuna lugha ya maumivu. Ukikosa ya pili, ya kwanza hubaki mapambo. Msemaji wa Bunge, maneno yanapimwa, lakini mioyo haingii mizani. Msemaji wa Bunge, sauti na kanuni, lakini ukweli una njia zake. Msemaji wa Bunge, kati ya sheria na dhamira. Msemaji wa Bunge, kuna nafasi ya kuwa binadamu.
Sio kila ukweli una jukwaa, lakini kila ukweli na wakati, na wakati ukifika, hata kimya husema.